Vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Odinga. Iko vitu nilikuwa nimenyamaza kidogo, sikutaka kuongea, nilikuwa napima weather, vile watu wanaongea na thoughts za watu na mafikirio ya watu. Mimi nataka niweke clear kwa wale wabunge wengine wa Nyanza wanasema, oh, baba hayuko, baba ameenda, sasa nani atakuwa, nani hatakuwa, nani atashika mkono ya watu, eti kushika mkono za watu zimeisha. Nao wanasema mkono za watu imeisha. Nyinyi wote mlishikwa mkono. Hata ndugu yangu Jalango niliona akicheka parliament akisema eti kushika mkono eti imeisha. 2027 baba, hatutashikwa mkono, tutashikwa either mguu ama tutaguzwa kichwa, tutapata baraka kutoka kwa kichwa, so si mkono. Baba amechange strategy. 2027 itakuwa mkono, itakuwa kushikwa mkono. Baba atakuwa anabariki watu na mkono, aidha anakushika mkono ama anakushika mguu. Na mimi nataka niwaambie hii kikundi yote ya kina Ojianda nani nani, furaha yenu ni mnafurahi bure, my friend. Raila atakuwa tu 2 hours kutoka hapa mpaka Addis Ababa. Raila atakuwa hapa, na mtu asiwadanganye. Endeni msome historia ya jamii ya Wajaluo, endeni msome historia ya supporters wa Raila Odinga kuanzia Oginga Odinga. Boss, Wajaluo wakisha kuweka tag ya kwamba wewe ni andhoga, wewe ni msaliti, hata Raila Odinga akikosa kukua leo hautachaguliwa na Wajaluo. Hiyo nataka niwaambie ukweli peupe. Nataka niambie hao wabunge ambao mnasema eti mtaingia eti bila Raila eti sijui nini nini. Nataka niwaambie Wajaluo wakisha kuweka na tag ya andhoga, ulisaliti Raila Odinga, hiyo umesaliti jamii, umesaliti supporters wake. Walai mama yangu, hakuna mali mtaenda. Hata Raila ame Kenya, hakuna siku Wajaluo watawachagua. Endeni muulize Owino Likowa, ule speaker wa County Assembly ya Migori, watawaambia. Unaona, atawaambia vizuri who is Raila Odinga na who is Odinga family. Unaona, na Wajaluo wanakuanga aje na hiyo familia. So mi nataka niambie watu wetu ambayo wanazunguka, oh, wakati wa kushika watu mkono haitakuwa, baba ameenda Addis Ababa, oh, my friend, mkirudi parliament munipigie simu. Mkirudi kwanza, hao wanatoka Nyanza, mali Wajaluo na Waluhya wako 60% hata hii Nairobi, munipigie simu eti ndio sisi hii tuko parliament tunashika Biblia. Mimi nataka niambie supporters wa Odinga, musikuwe na wasiwasi na musikuwe na wasiwasi kabisa. Raila Odinga anajua kitu anafanya, Raila Odinga anajua anaenda wapi, na Raila Odinga anajua anatoka wapi, na anajua mnataka nini. So mimi nasema na naambia Wakenya, sasa hivi nimeona Wakenya wengi wanalia, oh, baba usiende, baba unatuacha na nini? Huyu baba ametafuta kiti ya kinyang'anywa, mnamuita mgoroki, mtu wa standawili, mtu hana mwelekeo, oh nini nini ke. Saa hii mlimnyima uongozi tu hii ya kulinda sukari hii ya Mumias, Sony na hizi miraa na Muguka, mlimnyima hiyo. Saa hii baba, God willing, kuweza Mwenyezi Mungu atapata chairman ya kucontrol gold, mafuta na minerals, atakuwa na control. In fact, baba alishapita kufanya kutumia pesa ya Kenya. Tunataka baba, Mwenyezi Mungu asaidie, aende mali atakuwa anatumia either dira, dola, diamond ama gold, ama akitaka baba anukange mafuta ama anukange dhahabu. Hii mambo ya Mama Ida kuosha nguo inanuka tear gas kila wakati na mbio na nini imeisha. Sasa hii tunataka mama yetu Mama Ida akiosha nguo ya Raila inanuka gold, inanuka mafuta, inanuka minerals, inanuka nini diamond. Unaona baba akikutolea pesa kwa mfuko hivi, either amekupea dira uende ujibadilishie wewe mwenyewe, dola uende ujibadilishie mwenyewe, ama kama imekuwa mbaya sana anakupea diamond uende utafute mali ubadilishe, ama gold uende ubadilishe. Hapo tunataka baba Raila Odinga aende. Tulishapata president ya ulimwengu through Obama, sasa hii tunataka president wa Afrika, na mimi naamini baba hatawacha watu wake, na mimi nataka kusema baba amesuffer for long, na hiyo saliti ya wabunge wetu wale wanaona ya kwamba wameweza kuenda kwa ma TV eti mpaka wengine wanasema oh, mimi najua nini itafanyika. Na mimi nasema baba anakuanga saa zingine kama crocodile, anazaa mayai anawacha hapo kwa kando, analalia mayai, anaingia kwa maji vile vile crocodile anafunikanga mayai yake na mchanga.
Alafu anaingia kwa maji. Siku hizo mayai zinapasuka, akirudi na force ya maji, wale watabaki hapo, wengine wakikimbia watakuwa ndukulu, wakina Jalango watakuwa ndukulu, wengine wakuwe ng'ech, alafu wale watabaki nayo hapo, ndio Raila Odinga ataingia nayo kwa maji. So sasa Raila Odinga anatoka nje. Ya mwisho, mnakumbuka ya kwamba huyu wakati Yesu Kristo alibadilishia watu wa Israeli chakula, walikula, akaleta devolution, akafanya nini, wengine wabeba mpaka chakula na gunia. Wakati alitaka kiti, walimuita eti wataki Yesu Mesaya, wanataka Yesu Baraba. Wakenya walikataa Yesu Mesaya Raila Odinga, wakasema wanataka Yesu Baraba, William Ruto. Saa hii msitusumbue, mulishachagua Yesu Baraba wenyu, wacheni mkae nayo, wacheni baba Raila Odinga pia pumzike. Mama Ida aose nguo ambayo inanuka dhahabu, inanuka mula. Lakini mimi naambia wabunge wale wanafikiri ni mchezo, Raila is a schemer, na Raila Odinga alikaa jela miaka 9, msisahau hiyo. Na mtoto amekuwa kwa jela, hesabu anapiga ni mingi kuliko yenye wewe unapiga mtu wa nje, unaona? Na unajua alikuwa kwa jela ya condemn. Huyo ni mtu mjanja deadly. Na nataka niwaambie Raila Odinga na wao Wajaluo na supporters wake wakisha kuweka tag ya wewe ni msaliti, hawatakuchagua na hawatakuni. Kwa wafuasi wa Azimio na co-principal wa Azimio, ni jukumu yenyu pia muanze kurali kutafuta kura. Wajackoyah aweke delegate conference ya watu wa bangi ama watu wa muguka, watu wa miraa. Kalonzo the same aweke delegates conference na anze kuzunguka Wajoko nani Kioni waanze kuzunguka, wakina Joe waanze kuzunguka. Kama mtawin roho ya watu supporters wa Raila Odinga, then sisi wenyewe tutawaback. Lakini mimi nasema, mimi najua Raila Odinga atafanya right thing in a right time, but kwa sahii wache tuombeni Raila Odinga, amepigana ya kutosha. Baba tulie, akule yeye pia kila siku baba tunapigana, tunakula, watu wananona na jina yake. Hata wengine wanasema eti baba anaenda sasa, wamenona matako kwa sababu ya Raila, wamenona tumbo ya Raila Odinga, na watakangi Raila Odinga anone, wataki Raila Odinga Mama Ida nguo zake mtoshe vizuri kwa sababu ya stress ya baba kila siku. Wacheni baba aende huko a relax. Lakini mimi naambia wale ma MPs mchunge, mna mchunge sana baba. Ukisawekwa tag ya wasaliti, mupate hiyo kiti, munipigie simu, tutakutana na tutaona kama mtaipata. Asante na Mungu awabariki.